Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Right, leo ni April 7, 2024. Karibu kwenye Sports Info, zile taarifa za kisoka ambazo zinakuwa zina break the internet kwenye soka, na kikubwa zaidi wadau wa soka, wachambuzi, nini ambacho wameandika kwenye soka, watu maarufu, watu mashuhuri. Na bado kitu ambacho kinaongelewa ni mechi ya Mamelodi Sundowns Masandawana dhidi ya wananchi Young Africans, goli la dhulma la Young Africans ambapo waliposhinda hilo goli referees hakuweza kuweka mpira kati, alihesabu kuwa sio goli, na kila mtu ameona, dunia imeona, tukiona media mbalimbali kutoka Afrika Kusini zikiweza kuripoti pia Young Africans walistahili ushindi na kwenda hatua ya nusu fainali kabla hata ya mikwaju ya penalty pale ambapo ilipoamua Mamelodi wakashinda kwa mikwaju hiyo ya penalty. Lakini kikubwa zaidi tukiona pia timu ambazo zimeenda katika hatua ya nusu fainali na wadau wa soka wakubwa hapa nyumbani wakikompea timu ambazo zimeenda hatua ya nusu fainali na Young Africans, labda ingekuwepo Mamelodi angetolewa siku zile kabla goli, yani kama goli la Young Africans lingeweza kukubaliwa, basi Young Africans moja kwa moja hatua hii ya nusu fainali angetinga, angeenda mpaka fainali baada ya miaka 25 kutofika katika hata hatua ya makundi. Ingekuwa ni rekodi nzuri sana kwao, ingekuwa ni historia nzuri sana kwao kwenye soka na kujitangaza zaidi Afrika kwamba Young Africans ni wakina nani. Kwa stori kama hizi subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie kwa siku hii ya leo. Sasa kitu ambacho nakizungumzia zaidi ni kwenda hatua ya nusu fainali. Young Africans kama goli lao lingekubaliwa ile siku ya April 5, 2024 pale katika dimba la Loftus Versfeld Pretoria, Afrika Kusini, walipoivaana na Mamelodi Sundowns majira ya saa 3 usiku, mechi hiyo ikianza kupigwa, basi leo hii ingekuwa naongelewa mengine, wameenda hatua nusu fainali na wangekutana na Esperance ambao jana waliofunga ASEC Mimosas. Kuna michezo ambayo imeendelea siku ya jana ambayo imeamua pia timu ambazo zinaenda kukutana na vigogo Al Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns, nikimaanisha kwamba wale ambao wameingia hatua nusu fainali tayari kwamba Al Ahly ambao waliwatoa Simba Sports Club na Mamelodi Sundowns ambao waliwatoa Young Africans. Sasa jana amepita TP Mazembe na Esperance. TP Mazembe akimtoa Petro Atletico, lakini Esperance akishinda pia kwa mikwaju ya penalty nyumbani kwa ASEC Mimosas. Ndio kitu ambacho jana kimejiri. Hivyo tunaona Young Africa, tunaona Esperance anaenda kuvaana na Mamelodi Sundowns, Al Ahly dhidi ya TP Mazembe hatua nusu fainali. Kwa hiyo wadau wa soka wakaitabiria Young Africans kama ingetinga hatua hiyo, na maana angevana na Esperance moja kwa moja walikuwa wanatinga hatua ya fainali kwa mara nyingine tena baada ya msimu uliopita 2023 24, 2022 23 kwenye hatua ya fainali walifika katika kombe la shirikisho barani Afrika, na msimu huu 23-24 kupitia CAF Champions League wangetinga hatua ya fainali kabisa. Huyu ni mdau wa soka anaitwa Wilson ORUMA, pia ni mchambuzi wa soka kutoka kituo cha radio cha EFM. Yeye ameposti hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba nimetazama mechi ya ASEC dhidi ya Esperance, nasema Yanga Africa alikuwa na nafasi kubwa ya kucheza fainali ya CAF Champions League msimu huu, na hii ni hatua kubwa sana kwa timu ambayo haikucheza hata group stage kwa miaka 25 iliyopita. I'll be there no matter what. Akimaliza hivyo Wilson ORUMA akisema nimetazama mechi ya ASEC dhidi ya Esperance, nasema Yanga Africa alikuwa na nafasi kubwa ya kucheza fainali ya CAF Champions League msimu huu, na hii ni hatua kubwa sana kwa timu ambayo haikucheza hata group stage kwa miaka 25 iliyopita. I'll be there no matter what. Huyo ni Wilson ORUMA yeye akiandika hivyo, lakini akimalizia kusema kwamba by the way, naandaa fomu ya Sore Joseph Guede, I wasn't aware with your game.
Nani mwingine atajaza hii form? Good morning, akiwa anamaliza hivyo. Huo ni Wilson ORUMA ambaye anaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sijajua kwa nini anaomba sorry kwa Joseph Guede, lakini kitu ambacho anakiona hapa kwa Young Africans kwamba angecheza hatua ya fainali kwa sababu labda ametazama gemu ya ASEC dhidi ya Esperance, then akaangalia kiwango cha Young Africans. Kama angetinga hatua ya nusu fainali, basi angekutana na mmoja wapo hapa, labda Esperance angetinga, basi Young Africans alikuwa anaenda fainali bila shaka. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho anakiandika Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, kwa Young Africans vile ambavyo anaiona? Labda goli lao lingekubaliwa ambalo la Stephane Aziz Ki, Young Africans ilikuwa inaenda mpaka hatua ya fainali baada ya kutinga hatua ya nusu fainali. Niachie maoni yako. Lakini kikubwa zaidi hivi sasa tunaona tayari Young Africans wameshaandika barua, wameliandikia shirikisho la soka barani Afrika kutoridhishwa na matokeo katika mchezo huo wao walipovana na Mamelodi siku ya April 5, 2024 katika dimba la Loftus Versfeld, na kikubwa zaidi wakilalamikia VAR kutofanya kazi kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Yani kwamba makosa pale ambapo alipokuwa akitokea wao kama kosa la Joyce Malisa, mwamuzi alienda kujiridhisha kwenye VAR na pia aliweza kupata maelekezo mazuri, na ndipo ambapo ilionekana kama kwa upande wao ilikuwa VAR inatazamwa zaidi. Lakini pale ambapo ilipokuwa goli la Stephane Aziz Ki, mwamuzi Dahane Beida hakwenda kwenye VAR kwenda kujiridhisha. Matokeo yake aliweza kusikiliza waamuzi ambao walikuwa kwenye chumba cha VAR na kuweza kumpa majibu kwamba halikuwa goli na hivyo hakuweka mpira kati. Lakini pia ikionekana kama lilikuwa sio goli, kwa nini haikupigwa kona? Kwa sababu tuliona walinzi wa Mamelodi Sundowns waliokoa ile na ilienda nje. Ilikuwa ni mpira wa kona, ilikuwa inaenda kwa upande wa Mamelodi Sundowns, Young Africans wanapiga mpira wa kona. Kwa kulikuwa na vitu vingi sana vya kimakosa Young Africans wanadai. Tuone kama barua hiyo itajibiwa vipi, lakini pia nini ambacho kitaendelea katika hiyo story. Maoni yako ni ya msingi sana kwa story kama hizi kwenye Sport Info. Subscribe YouTube channel yetu kama bado hauja subscribe, lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Inatangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Interviews zinafanyika pale shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kasoro siku ya Jumapili tu, ni kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, na form zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule ina mandhari nzuri, vyumba vya madarasa ya kisasa, mabweni ya kisasa, maabara ambayo imesheheni apparatus, vile vifaa ambavyo vinatumika kufanyia majaribio ya kisayansi kwa wanafunzi, na wanaweza kujifunza masomo ya science kwa vitendo kabisa, nikimaanisha physics, chemistry pamoja na biology. Lakini shule hii pia ina maktaba ambayo ina vitabu vya aina yote kwa ajili ya wanafunzi kuweza kujisomea, na sifa bora wana walimu wenye weledi ambao wana ufanisi mkubwa katika ufundishaji na weledi mkubwa kwa ajili ya kumwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri. Na kikubwa zaidi, matokeo ya kidato cha 4 wanafunzi wote huwa wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools uweze kujionea mambo mbalimbali, masomo pia ziada ambayo wanatoa kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina ambao wanafundisha pale. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz kwa mambo mbalimbali. Sullivan Provost Boys Secondary School, shule bora ya wavulana ambayo inapatikana mkoa wa Pwani Kibaha.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye Mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.